Sina budi kuendelea kuongea na wewe, kwani wewe tayari ushakuwa mume wangu. Asante na kutakia maisha mema na ndoa njema pia.
Rose. Rose. Ndugu wanakijiji, nimekuja hapa tuna huzuni kubwa. Nimewaita hapa leo, kuna tatizo la kijana wetu kujinyonga. Nataka kujua nani mwanakijiji anaelewa juu ya tatizo hilo.
Hatujasikia hapa kijijini hapa.
Hatuelewi mwenyekiti, tumebaki na masikitiko tu.
Hamna anayejua kabisa juu ya tatizo hilo?
Hamna.
Mnafikiri tufanyeje?
Hatuelewi. Sisi tunaogopa.
Sasa baada ya kufanya hivyo, tunafanya uchunguzi. Nailisha hiki kikao kesho tutakutana tena hapa baada ya
Mambo vipi Semeni?
Poa basi.
Poa, habari za siku. Sasa Semeni, sikia bwana, nimekuita hapa na dhumuni moja. Umeona kwamba issue ni kwamba mimi nimetaka kukupenda sana. Nataka nikuoe.
We, tena subutu. Unataka kumuoa nani? Kwa huko mjini ulikotoka huko hujaona watu wa kuoa, si ndivyo?
Nataka nikuoe wewe Semeni.
Mpaka uje unioe mimi. Au yaani kupita wasichana wote wamepita hapa hujaona. Eti au kuvaa kwako nguo hizo unajiona kama hivi labda ni mtoto wa tauni. Eh?
Nisikize Semeni, sio hivyo kwa sababu njoo nikwambie, wewe upo tofauti sana na watu wa hapa kijijini.
Niwe tofauti. Yaani hapa olewi mtu wala uoi mtu. Umesikia? Kaangalia huko mjini uliowaacha ndipo waoe.
Semeni.
Mimi na mchumba wangu ambaye nampenda sana. Tena hapo pa kijijini. Wewe ni wa mjini. Nenda mjini tafuta wanawake wengine utawatongoza.
Hapana Semeni, usifike huko.
Samani nikiongea waga si yaani waga si tena nyuma. Naomba unisamehe kwa hilo.
Semeni, nipe hata dakika moja basi.
Pumbavu wewe. Unasikia kuongea tena. Hilo, hilo.
Semeni.
Pika.
Nimechoka. Njaa au? Leo mimi nimechoka sana bwana. Da.
Mwenyewe nimechoka.
Kwanza leo nimechoka vibaya mno. Sasa kule ulikoenda kwenye miwa kule umeingiza maji kwenye miwa pale.
Nenda baadaye, mwenyewe nimechoka.
Unaona sasa unaenda kufanya nini kule?
Nimeenda pale nimefukua miogo pale.
Sasa ndio wewe ukafua muogo au nini nani uende kuingiza maji?
Maji nimesema ndaweka nitaingiza baadaye. Wewe Jafari, mbona umekuwa kama mwenye membe unakula maembe?
Ah, basi tuachane na hayo.
Wewe maji huwezi kuingiza.
Basi sasa tuachane na hayo.
Hapo. Sasa umeona hii miogo?
Kaka, miogo sasa hivi imekubali.
Hiyo.
Mwaka wetu, mwaka huu miogo imekubali.
Angalia ubora kule. Msitu mpaka kule.
Miogo imekubali mwaka huu.
Mwaka huu.
Sasa kaka, niambie angekuwepo Innocent. Sisi wawili tu tulikuwa tumelima kiasi hiki. Je, angekuwepo ndugu yetu Innocent? Kwanza ningekuwaje?
Tunge. Ingekuwa zaidi.
Sasa mbona naona hata swala hilo ulifurahi furahi unaona da.
Hayupo, alishakufa kwamba hata ingekuwepo ndio hivyo.
Da, isee.
Odi. Odi. Mwenyekiti. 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 Mwenyekiti, mbona umelala nje? Ya kuhusu hayo unasemaje? Mwenyekiti, nililoleta hapa swala ni moja tu.
Unasemaje tena?
Sisi wananchi tumechoka hii hali. Tunachapa fimbo kila siku. Kila siku sisi tunachapa fimbo.
Sasa tufanye nini?
Tumechoka sisi kuchapa fimbo, naomba wewe tunakwenda kwenye serikali.
Sawa, nimekusikia, nenda.
Bwana mwenyekiti, tumechoka. Naomba ufanyie swala hili mapema iwezekanavyo. Tumechoka sisi kupigwa fimbo bwana mwenyekiti. Fanyia hii swala mapema. Na kwenda, lakini hii swala naomba ulifanyie kazi.
Hii tatizo limekuwa gumu. Kama mwenyekiti tu anamlaza nje, je, wanakijiji wote wawaza wapi? Sasa hii lazima nilishughulikie sasa. Hili limekuwa tatizo.
Mimi nashangaa tunawaangalia tu inavyokuwa.
Hili tatizo.
Ya?
Tatizo.
Ah, tizishaisha sasa hizi.
Kwa vile viboko lizia.
Ha, oje mimi si viboko wewe.
Shona mtu anakumbuka kupigwa maumivu unayapenda.
Ila kinauma kile kipindi kikashuka wa nikasikia huyu.
Hivi damu
Nikajua nikuchoya gogo. Ha. Wewe hujakumbuka?
utakumbukaje maumivu?
Unachukua jua bila takosa.
Kwa kwenda sasa.
Ya?
Tenda wapi?
Unakogema ulanzi huko.
Yaani unawaza ulanzi?
Ha. Viboko si vimeshapoa ndugu yangu. Bali kasikia tu. Woo. Woo.
Yaani hivi.
Ulicheza ndo mlilo pale wewe.
Yaani hivi viboko ndio vimepoa lakini vinarudia kwa sababu tatizo halijaisha.
Na akurudia naye.
Tutarudia.
Anakubali naye. Sasa bora kinga kiboko. Kiboko cha kwanza kile kiona kinakuja nyuma.
Hizo kelele zako wanabweka sasa huko. Wanabweka.
Ha?
Wanabweka. Kama ndo viboko vinafika watakuweka. Kama ni wa
Ngoja kaa hapa wewe. Mimi sasa uko na mimi. Cha kwanza kilikuja huku, sawa nitakinga pa. Cha pili kilikuja huku, nitakichukua cha.
Sikiliza. Vinavyokuja kukukinga. Nilipigwa.
Ah! Ndio maana star anakuja anapigwa kwanza star wewe. Star anapigwa kwanza. Aki star unapigwa hapo. Utapiga.
Ndugu zangu, nimeona baada ya kikao kuahirisha jana, leo nimekuja na mapya. Mimi mwenyewe leo nimelala nje. Kijiji kwa kweli kimeharibika. Hichi kijiji kimeharibika. Sasa baada ya kuona kijiji kimeharibika, jamani, na mimi nimeona ni vyema tuitishane mkutano tujue tatizo kwenye kijiji chetu ni nini. Na hili tatizo linatoka wapi? Watu wanachapwa fimbo, watu wanalala nje, sababu ni nini? Sasa wazo langu mimi nategemea mwongozo kutoka kwa nyinyi wana kijiji, mnafikiri tufanyeje ili tupate hili tatizo hili?
Mwenyekiti, kuna mkono huko.
Karibu.
Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi hii kwenye mkutano huu kutokana na hili tatizo lililopo hapa kijijini. Lakini kwa mara ya kwanza nilifikiri ni utani.
Ndio.
Kwa kupitia kauli yako kwamba hata wewe umelala nje. Hivyo basi kuna haja Mheshimiwa Mwenyekiti, jitihada zifanyike, aletwe mtaalamu hapa. Kwa sababu bila hivyo madhara makubwa yatapatikana.
Umechoka. Kwa hiyo wote tunaona kwamba ni bora tumuite mtaalamu kijiji tupate amani. Ndio. Hakuna anayejua tatizo hili. Hakuna. Hakuna chaguo. Kabla sijailisha mkutano, nataka kuwatangazia, mimi nawaandaa vijana watakao kwenda kwa mganga. Ndio, tafute mganga. Ndio. Au ni mtaalamu aina gani? Lakini hatujui kuleta uganga wa ushirikina. Tunataka kujua tatizo ni nini.
Mwenyekiti, tunamtaka mganga, bora tumuone.
Ni kweli.
Mganga anakuja.
Anakuja mpaka saa ngapi?
Anakuja saa ngapi mwenyekiti bwana?
Hajaniambia, lakini anakuja. Wanakijiji muwa wapole.
Au tatizo lenyewe linatokea unalifahamu mwenyekiti?
Tumechoka bwana mwenyekiti. Tumechoka bwana mwenyekiti.
Mwenyekiti anafahamu tatizo lenyewe linatokea.
Inawezekana na usiku kwenye tatizo hili. Maana haiwezekani mtu kapigwa fimbo uone kitu kinachokupiga bwana. Hizi habari gani?
Anyanya.
Kiti, tatizo la hili kijiji ni kubwa sana.
Ndio.
Naomba siku moja nitawapa jibu la haya matatizo. Hapana kusema. Nani anasema? Pita mbele unasema. Mwenyekiti, naomba siku moja nitakuja kutoa jibu la hili tatizo. Hili tatizo ni kubwa sana mwenyekiti.
Wewe Magomba hii. Ila katika mwaka tuliokomesha hapa kijijini sisi.
Eti.
Mwaka huu tumekomesha. Mimi na Vincent.
Tumefunga.
Tumekomesha. Yaani shamba la bondeni lile limekubali miogo vibaya mno. Na mwaka huu lazima tununue pawatila sisi.
Sana
Lazima tununue pawatila mwaka huu. Dogo tumepiga kazi. Kazi tumepiga sana shamba hili.
Oya.
Kuja hapa.
Sana kama kawaida.
Mambo vipi? Kama kawaida sana.
Poa sana mwana. Fresh.
Harakati upepo kwa mbali.
Mukide.
Tunakula kula upepo hapa, si unajua?
Kwenye kimvuli.
Nyinyi bwana nyinyi. Sasa ndugu zangu, mimi sio mkaaji. Mimi nataka niingie kati bondeni.
Mambo ya chaka.
Shambani kwenu bondeni pale?
Sio mnajua mambo yangu, wewe unajua bwana.
Kaka.
Sasa ndugu yangu, kwanza mimi hapa nimekuja nina shida hii moja.
Moja.
Unajua bwana Magomba, wewe ni ndugu yangu sana pamoja na huyu bwana.
Sana sana.
Unajua kitu kimoja, kwanza niulize swali. Kwanza mnanionaje muonekano wangu tu hapa?
Nataka kusifiwa.
Kwa kutoka bumping.
Uko vizuri, uko vizuri.
Kama umetoka mjini.
Umeona sio baba baba, hili bonge la show.
Show gani hiyo ba?
Bonge la show.
Huku kijijini unaniambia show gani hiyo bumping bwana?
Umeona? Sasa tusibishane sana na haya mambo. Kuhusiana na nanilii.
Nani?
Huyu ndugu yetu huyu.
Nani?
Si huyu ndugu yetu Innocent huyu.
Huyu ndugu yangu hilo. Hebu usinikumbushe kidonda bwana.
Alipoteza ndugu yangu.
Usinikumbushe kidonda bwana.
Sasa tuachane na hayo, maana yule ndiye alishaenda.
Ni kweli kazi ya Mungu.
Ni kuhusiana na yule mtoto. Sawa? Ni kuhusiana na yule mtoto.
Mtoto huyo.
Rozi awe hapa.
Haiwezekani swala kama hilo.
Hapo kwanza sio.
Swala kama hilo haliwezekani. Subiri Magomba, sikiliza, haiwezekani.
Sio bwana.
Yaani mimi nakwambia Innocent anafariki mzigo kaniachia mimi, mimi ndo akumiliki yule mzigo.
Nani?
Nani tena?
Mnajua nazungumzia tofauti na wewe kumbe na wewe.
Mimi ndo mwenye ndugu, nime ndugu yangu mfariki nikiwa ndio nimiliki.
Bana sio utu ndugu zangu bwana.
Wewe bwana.
Unazungumza kitu gani wewe sasa wewe?
Wewe bwana wewe, sikiliza.
Sio hivyo jamani, sio hivyo mwanangu.
Magomba, na wewe unazungumza msapati upumbavu. Chana na mimi nimesema mtaniambia nini?
Naona sikia
Mtaniambia nini mimi kusini? Sasa nisikizeni. Kaeni nyinyi ndio mzungumze.
Ndio.
Mna matatizo makubwa sana.
Ndio mganga.
Ila haya matatizo yanasababishwa na mtu mwenyewe yuko hapa hapa ndani ya kijiji.
Mtaje bwana mganga, mtaje bwana. Tumeshachoka sisi, mtaje.
Tajie huyo. Mtu mwenyewe ni Vincent.
Ah, haiwezekani bwana mtaalamu, haiwezekani.
Mnabisha nani anabisha?
Tumechangana nayo fimbo mtaalamu, sisi inawezekanaje?
Mwenyekiti, mimi sihusiki, mimi sihusiki.
Mganga mbona sikuelewi?
Tueleze ni nini kinachoendelea kwenye mimba yako? Kinaongea.
Wewe.
Nakuja.
Oya watu wende bwana, vipi? Mbona uko nyuma nyuma huko?
Katika wasichana fulani hivi wazuri katika kijiji chetu, lazima nikupe wewe namba moja.
Kweli mchumba wangu.
Unajua kwa nini? Wewe ni msichana mmoja hivi mzuri zaidi ya maelezo, na mimi kazi ya Mungu inaonekana. Yaani ni mzuri mwenye uzuri wa kipekee sana, unang'aa. Kwanza sijajutia kuwa na wewe, nafurahi ndani ya moyo wangu, kwani wewe ndio mfariji katika maisha yangu. Naamini nitakupenda daima katika maisha yangu, ila nikombe kitu hiki kimoja, usije kunisaliti.
Ah, nimefurahi sana kusikia hivyo. Kwani nilikuwa natarajia kusema kama hivi hapa kwako. Nipate kitu nilikuwa nataka.
Eti nashukuru kusikia hivyo.
Ndio.
Haya, nirushe nikwambie kingine iko hivi, huu mwaka ndo mwaka wa mabadiliko kwetu.
Yeah. Asante, nimefurahi kusikia hivyo. Kwa hiyo napenda sana kuolewa na wewe. Na sipendi kubaki na nyanyasika hapa kijijini.
Fali. Vincent. Mwezi wa 12 ndio huu hapa tunauteketeza, unaelekea kuisha, naingia mwezi wa kwanza. Na imani hata mawingu yenyewe yanaashiria kwamba muda wowote mvua inaweza kashuka. Sasa kama mvua muda wowote inaweza kashuka, inabidi tujipange, tujue mwaka huu tunaishi vipi, tunafanya vipi maendeleo yetu, nikiwa na maana ya kwamba inabidi tuingie shambani. Au nyinyi mnasemeje?
Swala wazo lako ni zuri.
Eti Ni kweli, ni kweli.
wazo lako ndo wazo letu.
Sasa wewe mbona utikia afu kubiza kula?
Na mimi nasikia yenyewe. Mmekazana huko juu mmekuona. Tuandae mashamba bondeni. Yale mashamba bondeni yale muhimu kama yale mahindi yenyewe yako shambani kule. Yale mahindi mmelima mmemlimia nani sasa? Mvua yenyewe itakunyesha hii ndio tukatoa yale mahindi shambani.
Jafari. Vincent leo kaongea kitu cha muhimu sana. Unajua kwa sababu gani?
Mbona si mjinga mjinga atazungumza kitu gani?
Unajua wewe unaongea hivi wewe ndio kwa ufahamu. Sawa, iko hivi. Ni kweli hicho kizungumza huyu kwamba mahindi yale inabidi tuyatoe mapema. Kwa sababu mvua hii ikishuka yale mahindi yamekomaa afu yamekauka. Yakinyeshewa yale mahindi yakidondoka chini pale huwa yana mtindo wa kuota na mchwa kuliwa. Sasa tunafanyaje sisi kupata kile chakula? Tunaweza tukipoteza chakula kwa mambo madogo madogo. Kwa hiyo wazo alilitoa huyu ni zuri kwamba tuende tukatoe kabisa yale mahindi alafu ndo tuanze kushughulikia mambo mengine ya mpunga.
Kwa hiyo tunaenda lini sasa kwenye mahindi?
Kesho.
Kweli.
Kesho. Nashukuru. Kuna vitu vitamu na hiki kimezidi vyote. Asante kwa kuja.
Bwana Jafari.
Naomba kuwajibika mwanangu.
Bwana.
Vipi kaka?
Fresh habari. Pole bwana, naona kinakutoa jasho.
Kaka wewe.
Naona kagogo haka kanakutikita.
Muda mrefu kaka nimeanza hii.
Da, pole kaka.
Hivi mimi kuna nasubiria nyinyi wenyewe hapa.
Eti. Sasa swali lopo iko hivi. Jana tuliongea kule na Vincent kwamba inabidi twende shambani kule tukatoe yale mahindi. Lakini nimejaribu kupita hapo nyumbani, Vincent sijamkuta. Ndio hivi nakukuta wewe hapa.
Unaona lakini kaka, si nilikwambia lakini mimi nikwambia Domo hawezi kazi, yule kibangala kichoji hawezi kazi. Yale maneno tu sasa yuko wapi sasa hivi? Yuko wapi? Na ukasema aongee swala la msingi. Kaongea sijui point, hii ndio point, ndio swala la msingi.
Sasa basi fanya hivi. Njoo tusogeze kidogo hapa. Tukamfuate.
Sasa kaka tutamfuata wapi?
Tumtafute shambani muhimu tuende naye. Tufanye hivyo bwana.
Ila Rose, sikia bwana. Nia na mazumuni labda ya kukuita hapa, nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua Rose, wewe ni binti wa tofauti sana hapa kijijini.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kutokana na jinsi ulivyo, muonekano wako, nakuhitaji Rose, nataka nikuoe. Si unajua Rose.
ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Mimi niolewe na wewe.
Tusifike huko Rose.
Sikiza nikwambie kitu kimoja mwanaume. Mimi nina mchumba wangu. Isitoshe nampenda sana. Alafu nataka nifunge naye ndoa.